Hi darlings, karibuni tena kwenye kipindi chetu. Kama kawaida nawaletea mitindo kede kede mizuri ya nywele, na leo nimewaletea huu mtindo mzuri kabisa ambao ni rahisi mno. Let us get started. Tutatumia rasta ya Cuban Curls kama ambavyo unaiona kutoka kampuni ya Darling. Rangi ni namba 2 ya 30. Hii rasta tumeshawahi kuitumia wapenzi kwenye video zilizopita, lakini tulisuka tu kawaida. Kwa hiyo leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukapindisha hii rasta na kuisuka mtindo wa kipekee ambao uko unique na ni mzuri. Salamu kutoka kwa modo wetu wa leo. Nywele yake ina dawa kama ambavyo unaona wapenzi. Mara nyingi tunasuka nywele ambazo hazina dawa. Leo tunasuka mtu ambaye ana nywele za dawa na process ni zile zile, hakuna cha tofauti. So cha kwanza naanza kukata mstari hapo nyuma kama ambavyo unaona. Nasuka tu mistari ya kawaida ya mbinjuo. Nitatumia gel kwa nywele zake sana sana hapo nyuma ili zishike vizuri. Huko mbele unaweza ukatumia gel, unaweza usitumie gel, na unaweza usitumie gel kabisa, huhitaji gel. Ni mimi tu nimeamua kushikiza na gel leo. So nasuka mbinjuo kama tu wa kawaida, mbinjuo wa kawaida, na ninakata mistari sio midogo sana na wala sio mikubwa sana, size ya kati kama ambavyo unaona. So nitahakikisha na nimeanza nayo hivyo, nazunguka nayo, nazunguka na kwenda na kwenda na kwenda mpaka mwisho wa siku tutapata base yetu, yani nywele yetu ya chini. Kwa hiyo hiyo ambao mkia ambao wa hiyo nywele ya kwanza nitaunganisha na nywele ambayo naenda kuisuka ya pili kama ambavyo unaona. Kwa hiyo hapo nitaunganisha, nitaenda nayo. Na unapounganisha hakikisha umeshikiza vizuri mkia, usiachie, ina maana nywele isiachike, kwa sababu kumbuka hapo nywele zake za chini ni fupi. Kwa hiyo unaendelea kusuka kama ambavyo unaona. Unasuka tu kawaida wapenzi, huu ni mbinjuo tu wa kawaida. Asanteni sana for all the love kutoka video ile ya Bubble Braids. Tuendelee kusukuma gurudumu la urembo, tuendelee kujifunza zaidi. Mitindo mingi mizuri na ya kipekee inakuja, so you guys stay there. Kama bado huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe. Usisahau ku like video na kuacha comment yako. So naendelea kuunganisha hiyo misuko yetu mpaka tutakapofika huko juu. Kwa hiyo naunganisha nywele itakapoishia, naunganisha na nyenzake, tunaenda namna hiyo. Kwa hiyo tunafanya huo mzunguko fulani hivi amazing. Kwa hiyo unaendelea, unaweza kutumia rasta ya rangi yoyote, mimi nimeamua kutumia hiyo. Wana rangi mbalimbali, kuna ambayo iko burgundy, kuna rangi nyingi ambazo wewe kulingana tu na chaguo lako. Kwa hiyo naendelea kuzunguka na hizo nywele mpaka nifike huko juu kama ambavyo unaona. Then nikifika hapo sawa sikio naipelekea mbele sasa msuko wetu wa chini. Ufuatishe huu msuko kwa sababu msuko ndio utakupa hiyo style yetu ambayo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo ukifuatisha huu msuko itakusaidia sana kuja ku achieve au kupata mtindo ule ule ambao mimi nimeusuka. Kwa hiyo endelea na hii base yetu ya chini kwa sababu huu ndio kama msingi. Ukikosea hapa chini na maana kule mbele utahangaika. Kwa hiyo naendelea nazunguka nayo hiyo nywele, nazunguka mpaka kwenye paji lake la uso kwenda nyuma. Kwa hiyo nazunguka hapo juu nasuka kama dawa ya mbu. Kwa hiyo unaendelea unasuka mpaka ambapo tutakuwa tumemaliza. Nitakuonyesha hatua inayofuatia. Kwa hiyo endelea kusuka na hakikisha huku mbele usikate mamistari makubwa. Unaendelea, unaona hapo nimezunguka nao kwenye paji lake la uso mpaka upande mwingine wa sikio. Tunaenda na kwenda na kwenda mpaka ambapo tutakuwa tumefikia sasa hatua yetu nyingine, ili nikuonyeshe sasa unachotakiwa kufanya kinachofuata. Kwa hiyo nimeendelea na kuendelea. Kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Instagram vivianatz.official. Kwa hiyo hicho ni kimstari chetu cha mwisho kilichobaki. Kwa hiyo nilichokifanya, nimechanua hizo nywele hapo, nimezisambaza. Nimekuwa nimekata kama hapo katikati, nimepaachanisha afu nimezisambaza hizo nywele kama ambavyo unaona, kama style ya uyoga fulani hivi. Then nimesuka mstari kufuatisha tu kama kawaida, nimezunguka nayo mpaka nitakapobakiwa na mkia mmoja. So unaweza ukaona tumepata hicho kimzunguko fulani hivi amazing. Wengine wanaitaga dawa ya mbu ile ya kama imezunguka hivi ya kuwasha kabisa, ile ya kuwasha yenye kama ile ya kijani ile. So hii style yetu ya chini ni dawa ya mbu au tuite mzunguko, utaamua unahitaji. So tumebaki na huo mkia mmoja. Hii style ni nzuri sana hasa kwa watu wenye nywele nyingi, kama nywele nyingi ili zisitune ndani. Kwa hiyo inasaidia sana ukisuka design ya nywele za chini kwenye nywele zako za crochet. So huo mkia na uficha chini ya hizo misuko kama ambavyo unaona ninafanya. Kwa hiyo naingiza sindano chini ya msuko then navutia huo, lakini usiruke nywele. Kwa hiyo ukitoka kwenye nywele moja inaenda kwenye nyingine. So baada ya kuficha mkia wako, nywele yako ifanane kama hivi.
Then tutaanza sasa kucrochet nywele zetu, rasta zetu. Tutaanzia huo mkia wa kwanza kabisa hapo, I mean mstari wa kwanza. Nitaweka nywele mwanzoni, katikati na mwishoni. Alafu mstari unaofuata najaza pale kwenye yale mapengo. Kwa hiyo usiziweke karibu karibu, hii itakusaidia kubalance wingi wa rasta ambazo unatakiwa kutumia na pia nywele zisiwe zimejazana bila mpangilio. Itakusaidia katika mpangilio. Kwa hiyo ya pili naweka hapo kama hivyo, and then nikifikia mstari wa pili nitaweka kwenye hayo mapengo ambayo katikati ya nywele hii na hii. Kwa hiyo ndivyo ambavyo nimezipangilia huko kote. Kwa hiyo unaweka mbalimbali, afu pale unakuja kujazia kwenye mstari unaofuata unaweka katikati ya pale ambapo pana pengo. Kwa hiyo naendelea kusuka kama hivyo, kucrochet hizo rasta mpaka tutakapofika sehemu ambayo tutabadilisha mfumo. Kwa hiyo nimesuka mpaka hapo, tumebakiwa na hicho kama kisehemu hicho ambacho nakiona. Hapo tutasuka rasta ambazo ni fupi. Pale kwenye kidumuli pale katikati pote nimepajaza rasta vizuri, unaweza ukaona rasta zimepangika pale. Kwa hiyo hapo sasa nakuja nakata, napima kwanza rasta kutoka pale mpaka sehemu ambayo nataka ziishie kwenye uso wake. Nitatumia nyusi zake kama mwongozo. Kwa nikifika hapo nikiona hapo urefu huo unanifaa, juu kidogo ya nyusi kama hivyo. Nikiona urefu ambao unanifaa ndipo nitaikata hiyo rasta. Hii nimefanya hivi kwa sababu sikuwa na rasta za kutosha. Lakini kama una rasta za kutosha, tuseme kama una, hapa mimi nimetumia bunda mbili kamili. Lakini kama una bunda zaidi ya mbili, unaweza usikate, I mean usitumie rasta, yani kata, lakini usizitumie hii ambazo unaenda kuzitengeneza. Kwa hiyo nilivyopima nimekata kile kipande cha mwishoni kile, naenda kukichoma hapo, kukitengenezea kile kihuku kama ambacho kipo kwenye kile kitundu cha kuingizia sindano. Kwa hiyo naikata kama hivyo na naichoma na kibiriti. Ni vizuri ukatumia vile vibiriti vya plastiki au mshumaa, kwa sababu mimi sikuwa nacho, huko mbele ndio nitakuwa nacho, so utaona. Then nakata. Kwa hiyo nitapata hicho kitundu hapo nakiona. Kwa zile rasta, kumbuka ukishakata kuna ile nusu ya juu itakuwa na kile kitundu ambacho kimetoka na rasta yenyewe, lakini nusu ya chini ndio tumeitengenezea kile kitundu. I hope utakuwa umeelewa. So then nitazicrochet kama hivyo zikiwa fupi. Maana unaweza ukakata tu nusu ya rasta, yani katikati. Kwa kipisi cha chini ambacho hakina kitundu utakitengenezea kitundu chake cha rasta cha kukrochia kwa kutumia kibiriti na moto, vile unakiunganishia pale na moto wa kibiriti. Basi zile ambazo zimetoka na kitundu chake unazicrochet kama kawaida, lakini hizi ambazo umezitengeneza na kibiriti ziweke katikati, usiziweke juu ili zile vifundo zisionekane. So tumesuka mpaka hapo pale juu, then sasa tunaenda kujazia hizo sehemu ambazo zimebakia zina mapengo, hiyo mistari ambayo imebaki. Kwa hiyo naenda kujazia rasta kama ambavyo unaona, zile ambazo tumezitengeneza kwa kibiriti na moto, zile vitundu ambavyo zenye vitundu vya kufoji ndio tunaziweka chini hapo kama ambavyo unaona, ni chini ya, ili zile za juu sasa zenye vitundu original zifunike pale juu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumemaliza, na baada ya hapo sasa tuta decorate. Unaweza ukafanya hii decoration ya beads, lakini pia unaweza usifanye ukabaki na style yako ya kawaida. Hizi beads zinauzwa Kariakoo, nimenunua kipakti kimoja 1000 guys, kwa wale wa machinga. Kwa hiyo unaweza kwenda kule ukapata hizi shanga za aina yoyote ambayo wewe unataka, lakini mimi nimezipenda hizi kwa sababu nimeona zimeendea na hii style. Kwa hiyo utapanga, nimeweka tu hizi za sehemu za mbele tu, sijajaza kote. Kwa hiyo hiki tu kisehemu cha mbele ndio nimezidecorate na hivyo vishanga. Na unaweza ukatumia vile vistone, vile vidude vya bati, sijui vile vya silver au vya gold, wewe tu ambavyo utaamua kuidesign style yako. Kwa hiyo naingiza hizo shanga, na baada hapo kule kwenye ncha kule nitakuchoma pia na kibiriti ili rasta yetu isiachie. Kwa hiyo unaona huo ni moto wa kibiriti, kwa makini unapomchoma mtu jamani. Kibiriti na nyuso za warembo. So hapo nitaibinya binya hivyo, lakini nahakikisha rasta haitopitiliza huko ndani kabisa ili zisiwe zinachomoka. Kwa mpaka hapo utakuwa umesha isecure style yako baada ya kuzichoma hivyo, na utakuwa una style ambayo ni fringe, tunaita fringe twist. Yeah. So mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa video yetu ya leo. I hope utakuwa umejifunza kitu. Mkijaribu style jamani, mwe mnanitumia picha. Kuna watu wananitumia videos, asanteni sana, mrembo kapendeza. Thank you so much. Tukutane Instagram and bye bye.